Salama kabisa.
Unaitwa nani na unatambulika kwa shughuli gani hapa Kariakoo?
Mimi naitwa Amadi Kambangwa. Nafanya shughuli hapa katika mtaa huu wa Msimbazi Kariakoo, nafanya biashara za jezi.
Biashara za?
Jezi, nauza jezi.
Unauza jezi? Okay, tukio hili toka lilipotokea ulikuwa katika mazingira gani na ilikuwaje?
Wakati tukio linatokea ilikuwa mida kama ya saa 2 hivi, sababu tukio limetokea mida kama ya saa 2 hivi, na huu ambao mimi ndio nilikuwa nafika kwenye sehemu zangu za kazi. Baada ya kufika eneo la kazi, tukaona kuna mazingira ambayo sio kidogo, maana yake hali kama imebadilika, maana tunaona vumbi kubwa sana, kulikuwa kuna vumbi kubwa sana maeneo haya. Kwa baada ya kutoka nje kutaka kujua hilo vumbi linatokana na nini, kujua labda kuna nyumba inaungua. Baada ya kutoka ndio tukagundua kwamba kuna ghorofa limeanguka hapo. Kwa kwenye ghorofa kuanguka, ndio tukaanza kukimbilia watu raia, sababu muda huo ilikuwa raia ndio tumeanza kufika katika eneo la tukio mwanzo mwanzo kabisa. Kwa baada ya kufika pale tukaanza jitihada za kusaidia wenzetu ambao wamekutwa na yale majanga pale. Tukaanza kutoatoa mizigo pale ambayo imeanguka chini, kusaidia saidia kutoatoa yale mawe ambayo yameanguka pale. Bahati mbaya au nzuri pia, kwa sababu kila kitu kinakuwa na mipango yake. Baada ya kuanza kutoatoa vitu, tukakutana na miili ya watu wawili pale, wamama. Mimi mwenyewe kwa ushuhuda wangu, kwa mikono yangu miwili nimebeba wamama wawili watoa pale ambao walikuwa tayari wamefariki. Ila kwa kawaida wale, kwa uhalisia ambao upo, wale wamama nafikiri sio wa Tanzania, kwa mimi nilivyoona. Nafikiri kama sio wa Kongo, wale ni watu wa nje, ni nje ya nchi hii. Sio wa Kongo, wa Zimbabwe, walikuwa wamefariki kabisa pale pale, maanake walikuwa wameangukiwa na vifusi na yale mawe yale ya nani ya ghorofa. Baada ya kukatika, maanake ile ni floor ya pili, wale watu wa kwenye floor ya pili ndio wamepata majanga sana. Wengine ambao walikuwa wamepata matatizo kidogo ni jamaa zetu ambao tunawajua, na mtu amevunjika kabisa miguu yote miwili pale, jamaa yetu kabisa tunamjua, ambaye tunashiriki naye sehemu mbalimbali za michezo nini, kwa sababu sisi hapa tuna timu yetu. Kwa hiyo jamaa yetu ambaye amevunjika miguu tunacheza naye katika masuala ya michezo siku za weekend, kwa tunamjua. Kwa baada ya ile tukio pale kutokea, manake ndo baada kama mida saa 3 hivi kuendelea, saa 3, saa 3:30, saa 4 ndo askari wakaanza kufika pale, kaongeza nguvu na raia, basi na uokoaji ukawa unaendelea.
Kitu gani unahisi kwamba inawezekana kama imepelekea mpaka lile jengo kuanguka?
Tatizo kubwa kwanza, ile jengo ni la muda kidogo, la muda kidogo, muda mrefu. Lina miaka zaidi, kwa watu ambao tumeuliza wanasema na miaka zaidi ya 20 na. Alafu changamoto kubwa ambayo imesababisha pale, yule mwenye lile jengo kaanza kuchimba underground, alichimba underground pale. Sababu ile jengo ni la muda mrefu, ilichotakiwa yeye afanye, abomoe ile jengo zima, hata kama kuna watu wamelipa pale mikataba yao ilikuwa bado, angerudishia hata hela. Bado abomoe jengo zima ili wafanye ukarabati upya. Lakini yeye sijui alifikiria nini, ameanza kuchimba underground. Kwa hiyo nafikiri inawezekana ikawa sababu, kwa sababu ukishachimba chini alafu jengo ni la muda mrefu, inatokea changamoto kidogo, ile nguzo zile kutokuwa imara ndio imepelekea kushuka vile. Kwa majanga yanatokea ni makubwa, watu pale wamepoteza.
Kuna wafanyabiashara ambao tayari wanafanya biashara ndani?
Muda ambao kwa sababu kwa Kariakoo watu wanafika mapema sana kuja kufungua maduka, hata kama ni Jumamosi. Kwa Jumamosi kuanzia mida ya saa 2 kuendelea unakuta watu tayari, kwa sababu ni Jumamosi ambayo sio ya mwisho wa mwezi. Ingekuwa Jumamosi ya mwisho wa mwezi kweli watu walikuwa wengi, kuna wanunuzi, wateja, kuna watu ambao wamefungua maduka yao. Yaani watu zaidi ya 100 walikuwepo mule ndani, ambao kwanza wamefunikwa tu pale chini, waliokuwa chini underground kule, watu wengi zaidi ya 100 walikuwepo. Na watu ambao wametoka pale, kwa sababu ile floor ya kati na jamaa zetu ambao wana maduka pale, yaani watu walishafungua ofisi, kwa biashara zingine zilikuwa zinaendelea, kwa majanga
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wakati jengo linashuka ndani inawezekana kuna watu bado wako wengi sana wako ndani?
walikuwepo. So inawezekana yani walikuwepo, kuna watu walikuwa wengi chini pale underground, walikuwa watu zaidi ya 100, zaidi ya 100, kwa sababu kuna watu sisi tulikuwa tunawasiliana nao hadi ili jengo limeshuka. Pia kuna watu walikuwa wanatupigia simu, walikuwa wanaomba pale wapate msaada labda wa maji, kwa sababu tunaona Kariakoo joto lilivyokuwa kali. Manake sasa wewe imagine hili joto liliokuwepo, afu ile jengo likashuka, alafu mtu anakupigia simu anakuambia bwana nisaidie maji. Sasa jinsi ya kufika hadi kumpelekea hiyo huduma pale ni changamoto. Jamaa zetu kabisa sisi wametupigia simu, walikuwa wanaomba msaada wa maji ambao walikuwa chini ya underground wale. Lakini wale wakati pale, yani watu waliopata majanga zaidi ambao wameathirika na wameumia, wengine ndio kupata hiyo kupoteza maisha ni wale ya floor ya pili. Sababu ile jengo lilikuwa lina floor ya kwanza chini underground, inayofuata afu juu ni store. Kwa hiyo baada ya kukatika lile, maana yake wale watu wakati wale ndio majanga yamewakuta, yale mawe na nini
Kwa kuna watu hapo underground bado still wapo survivor.
Sasa hivi serikali inavyoendelea kutoa msaada pale pale underground kuna watu pia bado wapo hadi muda huu. Sababu ili watoke wale, maana yake inatakiwa ile vifusi kupatikane njia pale ya kupita, watu wapite ndio watoe. Na watu wengine wamezimia kwa sababu ya joto. Na kuna watu walikuwa wanatolewa wanapandishwa kwenye hizi ambulance, kwenye zile gari za polisi. Sio kwamba wengine wamepoteza uhai, wengine walizima kwa sababu ya joto muda mrefu. So vuta picha toka saa 3 waje kutolewa pale saa 5. Kwa hali ya hii ya hali ya Kariakoo ilivyo au hali ya hewa ya sasa hivi joto kali, kuanzia saa 3 mpaka saa 5 mtu ndo anapata msaada. Wewe fikiria inakuwaje? Kwa maana yake watu wamezimia kutokana na hali ya hewa iliyopo kama hivyo, maana yake jengo limeshuka, maana yake hakuna sehemu ya kuna nini. Mtu anakupigia simu naomba msaada, lakini unatoaje msaada wakati huo? Wale ambao tumetoa msaada kuwatoa ambao tumewakuta wamefariki wenyewe ni wale ambao walikuwa sio, yani zile frame ambazo kama hizi zinakuwa karibu karibu na nje. Maana yake baada ya ile jengo kushuka yale matofali, sasa sisi wakati tunatoa yale matofali ndio tunakutana na hiyo miili ya watu wawili ambao walikuwa wamefariki, na mwingine ambaye tumemtoa mzima tu kabisa, sema kutokana na mazingira ambayo ile ni shock, tuseme kama shock au mshtuko aliopata, ndio hivyo amejikuta kama amechanganyikiwa kidogo. Lakini watu wapo wengi sana, watu ni wengi sana ambao wengine bado wako chini, japo wanaotolewa ni wengi pia, ila bado kuna watu pia pale chini.
Uona neno gani la kuambia wenzio ambao mnafanya nao biashara katika eneo hilo ambalo limezunguka tukio hili lilipotokea, nini cha kusema?
Si kwa sababu kutokana na mazingira wale waliopata majanga ni wenzetu, wafanyabiashara wenzetu, sisi tunaendelea kwa kuomba Mungu katika kipindi kama hiki, tunaombea Mungu na familia zao wawe watulivu tu. Nafikiri serikali pia wana jambo la kufanya, na jambo la kufanya. Ila ushauri tu kwamba hawa watu wanaojenga haya majengo, nafikiri serikali wao wanafuatilia huko wanavyoomba vibali. Inawezekana mtu anaomba kibali chengine akija kufanya anakuja kufanya ukarabati tofauti. Kwa hiyo mimi nafikiri serikali wao wanafuatilia jinsi ya watu wanavyoomba vibali na hii issue wanakuja kutengeneza hilo gorofa kama wanakuja kufanya ukarabati, sababu Kariakoo mtu anaomba kibali huko kuja kutengeneza, asema mimi naenda kurekebisha tu ofisi, kumbe mtu anakuja kuvunja huko. Kwa hiyo serikali wawe wanafuatilia hivi vibali wanavyotoa. Kwa hiyo ndio maafa kama maana yake tunavyochelewa tunapata maafa makubwa ndo kama haya. Unampa tu mtu kibali anaenda ukavunja ukatengeneza, kumbe anachokuja kufanya huko ni ududu, yani ni madudu matupu. Kwa hiyo mtu haiwezekani wewe gorofa la muda mrefu baada ya kulishusha lote wewe unachimba underground, wewe uone kama matatizo, unaanza kuchimba underground. Gorofa lina miaka zaidi ya 20. Kwa maana yake yani nafikiri serikali wawe wanafuatilia hawa watu wanawagea vibali vya kuja kufanya nani marekebisho hapa Kariakoo, sababu magorofa Kariakoo ni ya muda mrefu na mengi yamechoka. Kwa hiyo ukarabati unaotakiwa ni wa hali ya juu, sio wa kuungaunga. Kwa hiyo madhara kama hivi inapotokea ni majanga makubwa, kwa sababu watu wana familia, wanaendesha familia zao kupitia biashara hizi za Kariakoo. Kwa ile jengo lilotokea pale, ile jengo liloanguka pale na wale maafa yaliyotokea pale, ukuta watu wengi wamepoteza, watu wamepoteza ndugu zao pale, wamepoteza biashara zao kama hivyo, kutokana labda na uzembe tu wa mtu ambaye amefanya marekebisho lile gorofa pale, kafanya chini ya quality, yani quality ndogo, yani alofanya sio utaratibu. Maana mimi ninavyojua utaratibu, ukiwa unafanya marekebisho ya sehemu, unatakiwa utoe taarifa kwa wapangaji wako. Maana unaweza ukaambia jamani, mimi nataka kutengeneza hili gorofa, naomba mtoke, nafanya marekebisho. Kama unataka kuwarudishia hela zao, unawarudishia kodi zao muda uliobaki, waangalie sehemu zingine, kuliko wewe unafanya kinjanjaa, unatengeneza chini wakati watu bado wanaendelea kufanya biashara. Ndio matokeo yake matatizo yanakuwa makubwa zaidi. Mimi nafikiri atafutwe mwenye lile gorofa, achukuliwe hatua kwa mmoja vizuri, imekuwaje kaanza kufanya ukarabati wa design ile, maana ile sio kawaida. Mimi ninavyoona kote kusimama magorofa yote yameshushwa. Kama unataka kutengeneza upya, uchimbe underground, unashusha gorofa lote. Haiwezekani utengeneze watu wako humo humo wanafanya biashara, na Kariakoo isema biashara. Mtu unavyomwachia hivi afanye biashara, maana yake mtu unaona unatengeneza, mtu anafanya biashara, mtu hawezi kuondoka. Lakini ukimwambia bwana toka anafanya ukarabati, anatoka. Sasa wewe unaendelea unafanya biashara, unachimba chini, watu wanafanya biashara, ndio matokeo yake ndio kama yale. Kupoteza watu, kupoteza ndugu zetu. Sisi wenyewe hapa tumepoteza jamaa zetu tunawafahamu kabisa. Na watu wamepoteza ndugu zao. Sasa imagine mimi ni jamaa zangu tu, watu wetu tu wa karibu hapa ambao tunashare nao kazi. Sasa watu wamepoteza ndugu zao wako zao. Wengine wamepoteza watu wao wa karibu kabisa. Kwa mimi nafikiri serikali waangalie sana hao watu wanawapa vibali kwa sababu ya kutengeneza magorofa hapa Kariakoo.
Nashukuru sana bwana.
Shukrani.